Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tumezipokea taarifa za Hamisa Mobetto kuachana na by the way, tumepokea taarifa za kuachana kwa Hamisa Mobetto. Amesema hivyo, lakini HBTV ikabidi tuiangalie kwa undani zaidi tuone kama ni kweli ameachika ama hajaachika, and this is how it is. Story yenyewe tumeipata muda fulani hivi, ikiwa ni majira machache sana, naweza nikasema hivyo, yani ni masaa machache ambayo yamepita, na Hamisa Mobetto akawa ametumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuonesha kweli hili limejitokeza, na tulivyoipata tukabidi tuweze kufuatilia pia kwa undani, tuangalie ni namna gani ambavyo hili lilianza, na kiukweli kabisa tumeconfirm ya kwamba Hamisa Mobetto yupo single na hayuko tena na relation ya mwanaume kutokea Zanj ama Zanzibar aliyeweza kuingia mara baada ya skendo ya Hamisa Mobetto kuachana na yule ambaye alikuwa anatokea nchini Marekani. Na hivi ndivyo ambavyo story kamili inaanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kutumia peji mama zaidi ya Instagram, Hamisa Mobetto aliweza kuitumia kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ameachana wakiwa kwenye uwanja wa Taifa, mahali pekee ambapo karibia kila jicho la Mtanzania na yule ambaye alikuwa sio Mtanzania, especially watu kutokea DRC Congo, walikuwa wamemulika macho yao kipindi kilichopita, wakati ambao kulikuwa kuna michuano ambayo ilikuwa inaendelea kati ya moja kati ya timu kubwa zaidi nchini Tanzania, naizungumzia Simba Sports Club, tunaoitaga ni mashetani wekundu wa Bongo, pamoja na timu kutokea nchini DRC, ambapo Simba aliweza kuibuka kama mshindi. Sasa ile siku ni siku pekee ambayo Hamisa Mobetto kwa mara ya mwisho aliposti picha ambayo alikuwa ni yeye pamoja na mpenzi wake huyo kutokea katika visiwa vya Zanzibar. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalianza. Sasa kuanzia siku ile mpaka siku ya leo ambapo Hamisa Mobetto ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa ameachana na mpenzi wake mpya, hakuna story hapa katikati ambayo ilipostiwa iliyokuwa inahusisha mahusiano kati ya Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake yule, na doubt zikaanza ya kwamba tayari Hamisa Mobetto na yule jini mkatakamba ameshaingilia mapenzi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake. Sasa pia kwa siku ya leo ameweza kuja kututhibitishia kwa kutumia page yake mama zaidi la Instagram, nikasema mrembo wangu ni nini ambacho kimemwingilia bwana, na aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye akiwa yuko fresh tu, yani picha moja amazing ambayo karibia kila ambaye ni shabiki wa Hamisa Mobetto aliipenda ama angaliipenda, na ikasindikizwa na caption moja hivi ambayo ndo caption iliyoleta huzuni kwa Team Misa, team yote ambayo imekuwa ikifuatilia kazi za Hamisa Mobetto na zile zote ambazo zimekuwa zikisimamiwa na Hamisa Mobetto kama sehemu ya wadhamini ama ambassador wa hizo kazi. Labda kwa kwanza kabisa mimi naomba nikusogezee story ya kwanza kutoka kwenye page mama zaidi ya Hamisa Mobetto, ikiwa ndo post ya kwanza kama ifuatavyo. Story inaanza ikiwa ni masaa mawili ambayo yamepita, nikijaribu kucheki kwenye dashboard ya Hamisa Mobetto recent post, na Hamisa Mobetto aliposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona right now. Ni moja kati ya picha moja nzuri tu, yani caption moja nzuri sana kwa upande wa caption za Hamisa Mobetto. Sasa ikawa imesindikizwa na caption ya maneno, tukiachana na picha ambayo inasema kwamba haya jamani, nipo single. Haya jamani, nipo na Hamisa Mobetto. Mara baada ya kuweza kuandika vile, basi aliweza kuisindikiza pia kwa kutumia emoji ambayo ni emoji zile ambazo huwa zinaonesha mtu ambaye anahudhunika, na kwa mbali inaonesha alama ya machozi ambayo inatoka kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika. Na hivi ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto ameweza kufanya kupitia page yake mama zaidi ya Instagram masaa mawili yaliyopita kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa hii haikujitosheleza. Hamisa Mobetto imembidi aoneshe watu wa kwamba yuko serious na kile ambacho amekiandika mara baada ya kuweza kurudi kwa mara nyingine tena, ikiwa ni kipindi ambacho kimepitisha tu lisali moja, yani baada ya risali moja la posti ya kwanza Hamisa Mobetto akarudi na posti nyingine ambayo inaonesha picha mbili zinazofanana zile za kwanza, na karibia kila picha ikiwa inaonesha mazingira mapya ya Hamisa Mobeto ambaye ameamua kuishi akiwa yuko single. Na Hamisa Mobeto aliweza kuandika maneno yafuatayo kama sehemu ya vitu ambavyo vilikuwa vinasindikiza picha yenyewe. Yaani jamani, kichwa kinaniuma, na akawa amesindikiza na emoji fulani hivi ya kufunga sentensi, na kisha akawa ameendelea kwa kusema kwamba jana tu tulikuwa kwenye relationship na leo nipo single. Kisha akaisindikiza pia na emoji ambayo inaonesha mtu ambaye yuko analia. Na kisha pia Hamisa Mobeto akaamua kuendelea kwa kusema kwamba nahisi kama nimepigwa na radi hivi, na akaisindikiza pia na emoji ya kulia. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba sasa jamani, jezi za kesho za kwenda kuangalia Taifa Stars mimi nitavaa na nani? Akaisindikiza pia na emoji ambayo ilikuwa imenyosha mikono juu kama sehemu ya mshtuko ama mshangao wa kitu ambacho kinaenda kujitokeza mnamo siku ya kesho. Na Hamisa Mobeto kuishia pale, aliweza kusema pia na vile vitenge ambavyo nilishona ambavyo vilikuwa ni sare ati Mobeto Stylish na vifanyaje sasa? Da, akamemalizia kwa kuweka alama mbili pia za emoji ambazo ni za kusikitika ama kutoa machozi, na akawa ameimaliza pamoja na emoji ile ya kopa ambayo inaashiria kuvunjika kwa kitu ambacho kimejitokeza. Hivi ndivyo ambavyo ni sehemu ya moja wapo ya uthibitisho kwamba Hamisa Mobeto ni kweli kabisa ameachana na ambaye alikuwa naye kwenye ulimwengu wa mahusiano. Na hii nimejaribu pia kuifuatilia kwenye moja kati ya mitandao mikubwa zaidi ya kijamii nchini Tanzania, ikaonekana haikuanza siku ya leo. Ni moja kati ya malimbikizo ya mapigo ambayo yalikuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano wa Hamisa Mobeto kipindi kilichopita, na leo ikawa ni moja kati ya vita ambavyo vimeamua kujidhihirisha kama sehemu ya kuonyesha namna gani ambavyo mambo yamefika ukomo. Hivyo ndivyo ambavyo Hamisa Mobeto amefanya kama sehemu ya kututhibitishia kwamba hayuko kwa relationship na mtu ambaye alikuwa naye. E bwana, mara baada ya kujitokeza hiyo, nimeamua kupita kwenye moja kati ya comment kubwa ambazo Hamisa Mobeto amezipata kupitia page yake mama zaidi la Instagram, na nikasema hebu ngoja nizisogeze pia karibu yako na wewe uweze kuangalia, je, hii wameipokeaje timu Misa, na vipi pia Hamisa Mobeto mwenyewe ana reaction gani kwa kila comment ambayo imekuwa ikimfuata. Na hivi ndivyo ambavyo mimi naanza kusogezea comment ya kwanza mpaka comment ambayo nitaona yes, hii inaweza kukupa confirmation, au sio? Hapa hapa ndani ya Media Simba, hapa hapa ndani ya HBTV na kusogezea comment section. Comment ya kwanza kabisa inaonyesha mtu ambaye yuko ana react vibaya kwa Hamisa Mobeto. Nitakusomea na kisha utaendelea kuangalia kwa kusoma we mwenyewe kile ambacho amekiandika, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ni makali, yani hauwezi ukayasoma hivi hivi kwa public. Naomba nianze kusoma like this way. Hamisa Mobeto, itakuwa wendo umeshindikana. Tulikuwa twaona tu unavyoonewa, ila una matatizo ya akili, na sasa ulikuwa una haki akaunti OG. Kutafuta nini sasa? Hivi umezua mpya na huchoki kuibishwa ama kuaibishwa kwenye mitandao ama mitandaoni? Unalaana hakika sio bure. Msichana mzuri bati akili hauna, na akili hauna, yani akili hauna, sijui ni mshauri gani ambaye wewe huwa unaye. Then akaendelea na kama ambavyo unaweza ukawa unaona, lakini mwisho wa siku akasema huwa huna majivuno ya wanawake wako, yani huwa hauna majivuno ya wanawake wako. Wewe Hamisa Mobeto umekuwa ni moja kati ya watu. Ameendelea na comment nyingi ambazo ni kali. By the way nikawa nimeshindwa kuisoma. Lakini unaweza ukachungulia pia hapa hapa kupitia TV yetu hii ukaona ni namna gani ambavyo ameweza kuiandika. Hii comment section ni moja kati ya comment ambazo zimetumwa na watu ambao hawampendi Hamisa Mobeto. Mimi naachana nayo like this way na nakusogezea story nyingine pia kama sehemu ya comment section ya mtu ambaye anampenda pia Hamisa Mobeto kwa namna moja ama nyingine. Huyu yeye anajulikana kama Mamiricious ambaye amesema hivi: hebu Hamisa ka inabidi ukae hata mwaka mmoja bila kudeti na mtu, kwani utakufa, halafu wewe ni star. So punguza kuchati na watu hovyo hovyo na jiweke mbali bana, wewe una thamani kubwa. Mavoice NTE, yani entertainment. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika kutumia page yake mama zaidi ya Instagram, na naomba nirudie tena kwa mara moja.
Mara baada ya hii ya kwanza pia ambayo ilikuwa ni official. Amesema Mamilicious ameandika, hebu Hamisa kaa hata mwaka mmoja basi bila kudate na mtu, kwani utakufa na halafu wewe ni star, so punguza kuchati na watu hovyo hovyo na jiweke mbali. Ameandika gari bana, wewe una thamani kubwa, Mavoice NTE. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika kupitia page yake mama zaidi ya Hamisa Mobetto ile ya Instagram. Na achana na huyu tena kusogezea mtu mwingine pia ambaye ameweza kutumia muda wake kwenda kwenye page ya Hamisa Mobetto na kuweza kucomment. Yeye ameandika hivi: first of all, anajulikana kama Official Ado, akasema tulia mpenzi, ile post ya kusema uko single imetosha, haya mengine hajana sababu ya kuendelea. Wewe cha kufanya liwache lipite mpenzi, tupo nyuma yako na tunakupenda sana sana. Ati Hamisa Mobetto, ati Hamisa Mobetto. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika na anairudia tena ili uweze kuifahamu kwa undani zaidi, au sio? Kama imeupita ya kwanza, ameendelea kuandika hivi: tulia mpenzi, ile posti ya kusema uko single inatosha sana tu, haya mengine hebu hayana sababu, achana nayo na liache lipite mpenzi, kwani tupo nyuma yako na tunakupenda sana sana sana. Ati Hamisa Mobetto, ati Hamisa Mobetto. Official Ado. By the way, nimekutana na komenti yako na hivyo ndivyo ambavyo umeweza kumwandikia Hamisa Mobetto, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi peji za Hamisa Mobetto na mdau namba moja wa Hamisa Mobetto. Naomba nikusogezee, huyu ni mmoja kati ya mtu wangu wa karibu zaidi, I mean, mmoja kati ya watu ambao wamefuatilia kazi za Hamisa Mobetto na ni brother wangu by the way. Ameandika hivi: kavipi kama unakosa mtu wa kuvaa naye zile jezi, vana PL mama kesho hiyo, yani PL yule watu ambao huwa wanamuita Konki Liquid Konki Fire, na akasema waga hana noma, atakuwa anakuchekesha tu all the time, ingawa hana pesa na ni mfupi, lakini kumbuka kumshika mkono ukivuka barabara. Eh bwana, hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Naomba nisome kama ilivyo pia kwa ku end up na comment section kutoka kwake Abdieli underscore 07, yani Abdieli underscore 07. Amesema Hamisa Mobetto vana PL mama hiyo kesho eh. PL ni yule wa watu wa Konki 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 Fire, na akawa amesema kwamba hana noma na atakuwa anakuchekesha tu all the time, ingawa hana pesa lakini pia ni mtu mfupi, na kumbuka kumshika mkono tu kipindi ambacho utakuwa unavuka barabara. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika kutumia page yake mama zaidi la Instagram na kupitia hapa ndani ya Mido Simba na kupitia hapa ndani ya HBTV ikabidi tukusogezee kama ambavyo ameweza kutufikia, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yameanza na mambo yakawa yameisha kwa kile ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukiandika. Sasa kwa kumalizia tu, make sure kwamba una tune in hapa ndani ya channel hii na hakikisha kwamba umesubscribe pia, ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi punde zinapokuwa zimejitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike.